The best of my ability,
Preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Rais Donald Trump wa Marekani alivyoanza rasmi kuingia katika ofisi ama ikulu ya White House ya taifa hilo, ikiwa ni tayari sasa anaanza kuwatumikia wananchi ambao walimchagua dhidi ya mshindani wake wakati wa uchaguzi Kamala Harris. Rais Trump anakuwa ni rais wa 47 wa taifa hilo, na kuingia kwake ofisini kumefanya kuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo imejitokeza, na hii ni kutokana na maamuzi kadha wa kadha ambayo ameyafanya siku ya kwanza tu baada ya kuwa ameingia ofisini, na hii ni kupitia maagizo ambayo ameyasaini akifuta baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimefanywa na mtangulizi wake Rais Joe Biden. Nikukumbushe tu baadhi ya vitu ambavyo amevigusa katika maamuzi mapya aliyoyafanya ni kuiondoa Marekani katika Shirika la Afya Duniani WHO, lakini pia kuondoa haki ya uraia wa kuzaliwa kwa wageni, kuiondoa Marekani katika makubaliano ya Paris yanayohusiana na masuala ya mazingira hapa duniani na uchafuzi wa mazingira, kwa kadri ambavyo kampeni zimekuwa zikifanywa za kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu salama dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na mambo mengine kadha wa kadha ambayo ameyafanya. Hayo yote yanaitengeneza Marekani kuwa ya namna gani? Karibu sana katika Chekeche juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, hapa studioni ninaye Majid Mjengwa ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Majid, karibu sana.
Asante sana Raymond.
Ulishuhudia na kufuatilia kwa karibu uapishwaji wa Rais Trump. Sasa ameingia ofisini na tumegusia tu machache ambayo ameyafanya katika juma la kwanza la kuwepo ofisini kwake pale White House. Ni mambo gani ambayo haukuyatarajia katika maamuzi haya aliyofanya?
Asante sana. Kwanza unamuona Donald Trump anaingia kwenye nyumba, mfano mtu anaingia kwenye nyumba alafu anageuza kila kitu, anabadilisha pazia, magodoro, viti. Ndivyo Marekani alivyoifanya sasa hivi. Kwa hiyo tulitarajia, kwa sababu Donald Trump tangu alipoondoka madarakani akawa amejifunza, akaandaa kabisa timu ya watu kupanga, anaita Project 2025, mradi wa 2025, kwamba uchaguzi huu alikuwa amejiandaa zaidi kuliko awamu yake ile ya kwanza alipokuwa rais wa 45. Amekuja na kurekebisha makosa. Anaamini Trump wakati ule alishindwa kutekeleza yale aliyofikiria kwa sababu aliwakuta watendaji ambao hawakuwa kwake, walikuwa waaminifu, wanafuata sheria na kadhalika. Na katika Marekani unaweza ukawa na ndoto za kufanya mabadiliko. Kigumu katika Marekani kufanya mabadiliko ni sheria, lazima ubadili sheria. Sasa hilo yeye amejiandaa nalo kwamba kwenye presidential decree, haya matamko yake ya mwanzoni yanaendana pia na mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo unaona hata wale ambao watapingana naye kwa sababu sheria zinakiuka baadhi ya maamuzi yake. Kwa mfano Washington, jiji la Washington wana ile state ile wana sheria zao, ile ni sanctuary city, yani ni state ambayo yeyote anaweza akabaki pale. Kwa hiyo ule mradi wake wa kuwafukuza watu raia ambao sio wana vibali haihusu Washington, kwa sababu wao wana sheria ambayo inaruhusu yeyote yule hata ambaye hana karatasi rasmi kubaki pale. Sasa yeye alichokifanya Trump, amehakikisha kwamba wale ambao watasimamia hiyo watachunguzwa, alafu wataadhibiwa wasiotekeleza kile ambacho yeye amekiamua. Kwa hiyo tunamuona Trump ameingia akiwa na amejipanga upya na kubwa kabisa linahusiana na sera za uhamiaji. Tunaona haraka sana anapambana na Mexico kwa sababu alishindwa mara ya kwanza kubadilisha Obamacare kwa sababu wanasheria na wanaharakati walienda mahakamani. Kwa hiyo alikosea, ikashindikana, ikabaki Obamacare. Alishindwa pia kwenye masuala ya kuwazuia baadhi ya raia wa nchi za Kiarabu walipigwa marufuku wasiingie Marekani, watu wakaenda mahakamani ikashindikana. Na ule mradi wa kujenga ukuta wa Mexico wa mpakani uliishia nusu alipoondoka madarakani. Sasa anakwenda kumaliza.
Anaanzia pale alipokuwa ameishia mwanzoni. Lakini hauoni kwamba ikiwa ili swala la uhamiaji baadhi sehemu kama Washington wameweka kizuizi kupitia mahakama na matamko mengine ambayo anayafanya haiwezi akajikuta anaishia kuwa mtu wa mahakamani mara kwa mara mpaka anapomaliza uongozi wake, kutokana na kwamba watu hawaridhishwi na baadhi ya mambo na kimbilio lao likawa ni kwenda mahakamani?
Ni hakika kama nilivyosema awali kwamba Marekani gumu, hata kama umeamua jambo ni sheria, lazima ubadilishe na sheria pia. Kwa hiyo amejiandaa na hilo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa hivi anavifanya, ndani yake kuna mabadiliko ya sheria ambayo yametokana na hiyo presidential decree, ile tamko lake la kwanza. Kwa hiyo atafanya hivyo. Lakini tunamuona mtu kama Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje, tayari ameshatoa tamko la kusitisha misaada ya kimaendeleo kwa nchi zote kasoro Egypt na Israel, kasi nchi zote ikiwemo Tanzania.
Mambo ya nje.
Hakutakuwa na utekelezaji wa mambo yote yaliyoahidiwa na Marekani kupitia mipango ya udhibiti wa ukimwi, sijui yote tunayafahamu ambayo USA inashiriki, yamesimamishwa dunia nzima kwa siku 90. Ni hasara kubwa, ina athari kubwa sana. Marco Rubio ametamka hilo, na juzi na jana amemteua Pete Hegseth, yule waziri wa mambo ya ulinzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anapinga mambo mengi yenye kuhusiana na mataifa mengine ya nje. Kwa hiyo tunaiona Marekani nyingine kabisa kupitia Trump.
Kupita kwa Trump. Majid, hii ina maana gani kwa jumuiya ya kimataifa ambayo kwa sehemu kubwa imekuwa ikimtazama Marekani kama kiongozi mkuu, lakini sasa anaonekana na vitu vyake ambavyo tunajua Trump alikuwa anatoka wakati anaomba kupigiwa kura alikuwa anaitanguliza Marekani kwanza, lakini sasa ameshakaa kwenye kiti. Hawa watu waliokuwa wanamwangalia kama baba ambaye anaongoza katika mambo mengi wanabaki katika mazingira gani?
Kwanza tutakuwa kondoo kafara nchi nyingi za dunia nje ya Marekani, kwa sababu kuna yale ambayo atashindwa kuyatekeleza kwa ahadi zake za uchaguzi, za kampeni ndani ya Marekani kutokana na sheria na watu watakaokwenda mahakamani na kadhalika. Lakini yale ya nje ana uwezo nao. Sera ya Marekani ya nchi za nje inampa rais wa Marekani nguvu nyingi sana, kubwa sana. Alafu Wamarekani wanajisikia proud, wanajivunia kwamba kama jambo linafanywa nje wao wanaona ni sawa tu. Kwa hiyo tumeona Mexico anaenda kuchukua huba ya Mexico, Gulf of Mexico. Tena jana ametangaza kwamba itaitwa the Gulf of America. Sasa vitu ambavyo tulifikiri havitawezekana, lakini yeye kupitia ile tamko lake tayari wameshabadilisha hata kwenye website, sasa inaitwa Gulf of America, sio tena Mexico. Kwa hiyo tayari ameingilia nchi nyingine ambayo ilikuwa na miliki ya mfereji ule wa no, Panama, samahani, tunazungumzia Panama, barazi Panama.
Panama, Sawa sawa.
Kwa hiyo Gulf of Panama sasa inakuwa Gulf of America. Lakini Mexico ndio huo ukuta kwamba kuna ana policy, ana sera Trump anakuambia remain Mexico policy.
Kuondoa wale wahamiaji.
Hiyo ni sera kabisa kwamba wote mtabaki huko huko Mexico, msiingie kwanza huko. Na sasa hivi hakuna anayeruhusiwa kuingia ndani ya Marekani.
Sawa sawa. Lakini hauoni Majid kwamba hiki anachokifanya kwa mfano katika eneo la kama Panama kinaendana tofauti na imani ambayo aliwaaminisha watu kwenye hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa, akisema kwamba yeye uongozi wake utakuwa ni wa kutengeneza amani duniani na akitoa mifano ambayo anaenda kuyatekeleza katika eneo la Ukraine pamoja na Gaza, lakini sasa wakati huo anaigusa Panama.
Panama ni kwa sababu ule mpaka wa kusini ndio moja ya kampeni zake kubwa ilikuwa wahamiaji. Wahamiaji wengi katika Marekani wanatokea, wanapitia Panama. Wanapitia Panama. Panama ni kwa sababu ya China. Ule mfereji ulikuwa zamani Marekani ilikuwa na ushawishi mkubwa, lakini China ni kama imehozi eneo kubwa la ule mfereji na masuala ya kodi. Kwa hiyo anaona ni kitu cha symbolic, yani cha alama, ishara ya ukubwa, Make America Great Again, si ndio? Marekani kubwa.
MAGA.
Na hata sio tu Panama, lakini Donald Trump amekuwa na simu ya dakika 45 na waziri mkuu wa Denmark anaitwa Mette Frederiksen. Sasa yule waziri mkuu wa Denmark ameambiwa kabisa kwamba tunaenda kuichukua Greenland. Kuna kisiwa kinaitwa Greenland, kina utajiri mkubwa sana. Waenda kupora Greenland, na anaambiwa usipofanya hivyo sisi tutatumia hata nguvu za kijeshi. Kwa hiyo tuangalie na sisi Afrika, kuna maeneo kama Trump akiyatamani sana, tunaweza tukaambiwa tu kwamba tunakuja huko. Kwa hiyo huyu ni Trump ambaye anataka kuwaonyesha Marekani. Marekani ni taifa kubwa na bajeti ya bilioni 850 dola za Kimarekani kwenye ulinzi. Kwa hiyo wanaweza kutumia chochote kile ili kulinda maslahi ya Marekani.
Mwanzoni wakati na kuuliza nilionyesha namna gani ambavyo inaonekana kama Marekani anajiondoa kwenye kuwa taswira ya dunia. Hii inaweza kuwa ni fursa nyingine kwa mshindani wake China.
Ni fursa pia kwa Afrika kwa maana ameweka Tozo kodi kubwa sio tu kwa China, hata kwa Canada, jirani yake mkubwa kabisa kaskazini kule. Kwa maana ya kwamba Canada sasa wameambiwa watatozwa bidhaa zote za Canada zinazokwenda Marekani zitatozwa ushuru kwa 25%. Kwa hiyo anapunguza kasi ya biashara kati yake na Canada, taifa muhimu sana kwa Marekani. Lakini kwa China alikadhalika, bidhaa za China zinatozwa kodi kubwa, na Ulaya hakuiacha pia bidhaa za. Kwa hiyo sasa tunaona vita vya panzi, furaha kunguru, basi na sisi tuwe kunguru katika Afrika, kwa maana Afrika ina malighafi, ndio taifa ambalo lina nafasi kubwa ya kuweza kupata malighafi za viwanda vya Ulaya, lakini soko kwa maana ya idadi ya mataifa na watu katika Afrika. Tukijipanga vizuri, Ulaya sasa itatugeukia sisi Afrika, kwa maana ndio jirani wake wa karibu, lakini China tutawaona zaidi wakija hapa. Hata Canada tuko nao kwenye jumuiya ya Commonwealth, wanaweza kuona Afrika ina umuhimu sasa. Kwa hiyo kwetu Afrika ni fursa pale Marekani inapoonyesha na sera za kuwa na Marekani kwanza.
Ni fursa.
Tusitarajie kumuona Donald Trump akifanya ziara ya kiserikali katika Afrika, haipo kabisa katika vipaumbele vyake, lakini atakuja Afrika Kusini ni kwa sababu ya G20. Kusanyiko lile litafanyika Afrika Kusini na itakuwa ni sababu hiyo tu ya yeye kupanda ndege. Wanasema nini? Wanahitaji ile ndege ya rais maarufu USA Air Force One ikiruka Afrika itakwenda Johannesburg, Pretoria kwa sababu ya mkutano huu.
Ndege Air Force One. Kwa sababu ya huo mkutano. Mjengwa, mimi nikushukuru sana kwa ushiriki wako na kwa uchambuzi wako.
Asante sana, shukrani sana.
Na Majid Mjengwa yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na tumekuwa naye katika awamu ya kwanza ya mjadala huu wa kuangalia kishindo alichoanza nacho Rais Donald Trump akiwa anahudumu na ni rais wa 47 wa taifa la Marekani. Tutakaporejea tutakuwa na uchambuzi pia mwingine zaidi ya hapa na kuangalia ni kwa namna gani mapokeo ya Marekani pamoja na China kwa mambo mbalimbali ambayo tayari Trump ameanza kuyafanya. Usiondoke tafadhali. Naam, karibu sehemu ya pili ya kipindi chako cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula na katika sehemu ya kwanza tumemsikia vizuri mchambuzi wa siasa za kimataifa Majid Mjengwa kwa namna ambavyo ametazama ushiriki wa kisiasa na uongozi wa Donald Trump akiwa katika juma la kwanza la uongozi wake wa taifa la Marekani, na hii ni baada ya kuchaguliwa na kuapishwa kuwa rais wa 47 wa taifa hilo. Tumezungumzia awali namna ambavyo amefanya mabadiliko katika baadhi ya maeneo na akitoa maagizo kupitia sheria ambazo amezisaini kama ambavyo utaratibu unamruhusu rais wa Marekani kufanya hivyo, na kwa sehemu kubwa ameweka mbali yale ambayo awali alikuwa amefanya na mtangulizi wake Joe Biden. Ni maeneo gani muhimu ambayo ameyagusa na je, yanatengeneza maoni gani na uchambuzi wa wadau mbalimbali katika maeneo hayo? Tupate taarifa hii ili tuweze kusikia wadau katika kila eneo ambalo limeguswa na Rais Trump na mapokeo yao kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa ina athari zipi kwa jumuiya ya kimataifa kwa ujumla wake.
Amri takriban 100 za utendaji zikiwa zimesainiwa hapa, mwanzo wa maelekezo mapya kuhusu maono ya serikali mpya ya Donald Trump. Kwenye meza yake katika ofisi ya Ikulu, Rais Donald Trump alitia saini msururu wa maagizo na amri ya kidai zinazolenga kurejesha taifa hilo katika heshima yake. Kuanzia agizo la kushughulikia ufafanuzi wa uraia wa kuzaliwa hadi agizo la kutangaza uhamiaji haramu kwenye mpaka kuwa dharura ya kitaifa na kusema kuchukua hatua za haraka za kuimarisha ulinzi katika mpaka wa Marekani na Mexico. Katika hotuba iliyoibua mjadala, amri nyingine iliyotia sahihi ya kuondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris wa mwaka 2015. Trump ameiondoa nchi hiyo ambayo ndio mtoaji mkubwa wa gesi chafuzi duniani. Trump ametia saini amri hiyo ya kuiondoa Marekani kwenye mkataba huo mbele ya wafuasi wake waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa Capital One Arena mjini Washington.
Could you imagine Biden doing this? I don't think so.
Hii inasikitisha kwamba Marekani imejiunga na nchi kama Libya, Yemen na Iran ambao sio wanachama wa mkataba huo wa Paris, kupinga jitihada za pamoja za dunia za kupambana na matumizi, kupunguza kiwango cha uzalishaji wa hewa ya ukaa. Mambo majanga ambayo tunayaona duniani ya mafuriko, tufani na vile vile kuongezeka sehemu ukame ambao unaonekana sehemu mbalimbali duniani, na vile vile mioto ambayo inaonekana kama ule wa uliotokea kule California. Hivyo tu ni ishara za wazi kabisa ambazo mtu hatakiwi kuwa na akili ya ajabu kuweza kujua kwamba dunia iko katika hali mbaya ya kama jitihada za makusudi hazitafanywa. Kwa hiyo Marekani inarudisha nyuma Jitihada za dunia. Ambacho kinafurahisha tu ni kwamba nchi nyingi duniani kama China na nyinginezo na Ulaya, Ujerumani na wenzote na wengine wamesema kwamba wataendeleza mapambano ya kupambana na tabia nchi licha ya Marekani kwamba haitakuwepo.
Athari zinaweza zikawepo kwa mshtuko huo, lakini siamini kwamba tutaenda kukwama. Marekani ni taifa kubwa. Sasa wao kujitoa, kuna uwezekano ikawa tena ni fursa kwa mataifa mengine kuingia hapo kufanya.
Trump vilevile amesaini agizo la kuiondoa Marekani kutoka kwenye Shirika la Afya Duniani WHO na ametishia kuwawekea majirani zake Canada na Mexico ushuru mkubwa zaidi katika bidhaa zao. Hii ni mara ya pili kwa Trump kuamuru Marekani kujiondoa kuwa mwanachama wa WHO.
Nchi ya Marekani ina wananchi wasiopungua milioni 350. Hawa ni sehemu ya wananchi wanaoishi katika uso wa dunia bilioni 7.9 na tunakadiria bilioni 8. Utakapokuwa umeondoa hawa kwenye mzunguko wa dunia kupata taarifa, kudhibiti maambukizi, kudhibiti magonjwa na maradhi, utakapokuwa umewaondoa, kwa kweli itakuwa ni pigo kubwa. Kama aliona kuna mapungufu, basi ni wakati wa kufanya strengthening ya shirika kama ambavyo tunafanya strengthening ya mifumo ya utoaji huduma kwenye nchi wanachama, ili tuweze kudhibiti milipuko ya magonjwa iliyojitokeza, yenye hatari ya kujitokeza tena na ambayo inaweza ikajitokeza katika siku za usoni.
Wakati Marekani wakitoa msimamo huo, serikali ya China imeapa kuliunga mkono Shirika la Afya Duniani katika kutekeleza majukumu yake na kujitahidi kujenga jumuiya ya afya ya pamoja.
世界卫生组织在全球 卫生治理当 中发挥了中心 且好的作用。
Shirika la Afya Duniani lina mchango mkubwa katika suala zima la uratibu wa masuala ya kiafya duniani.
世 界卫生组织作用只应加强，不应削弱。
Majukumu ya WHO inatakiwa kuongezewa nguvu na si kupunguzwa.
中方将一 如既往地 支持世界卫生组织履行职责，深化国际公共卫生合作，加强全球卫生治。
China kama kawaida yake itaendelea kuisaidia WHO kufikia malengo yake, kuongeza ushirikiano kimataifa na masuala ya afya.
Trump alishinda urais kwa tiketi ya chama cha Republican Novemba mwaka 2024 dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris na kurejea madarakani baada ya muhula wake wa kwanza wa mwaka 2017 hadi 2021. Sheila Mkumba, Azam News.
Hayo ndio ambayo yametokea na tumesikia wadau mbalimbali wakigusia maeneo ambayo Marekani imefanya uamuzi na je, una maana gani katika kila sekta ambayo ameigusa. Tumeshuhudia katika hatua za mwanzo kabisa baada ya Trump kuwa amefanya uamuzi kama huo, lakini licha ya kutengeneza mjadala kwa kadri ambavyo amegusa maeneo fulani fulani, lakini inaonekana pia ana mipango mingine ambayo inaweza ikawa katika upande mwingine inashindana na mshindani wake kiuchumi duniani, taifa la China. Inabainika wazi kwamba Trump toka awali alishadhihirisha kwamba ana mikakati ya kukabiliana na China kwenye masuala ya teknolojia ya akili mnemba. Lakini katika juma la kwanza tu baada ya kuwa ameanza kushika hatamu ya uongozi wa Marekani, imeshuhudiwa wabunge wake wakiwa wamewasilisha mswada unaoweza kusitisha hadhi maalum ya kibiashara na China, ambayo katika mambo mengine yote inaongeza ushuru wa bidhaa wa taifa hilo kwa bidhaa ambazo zinaingia Marekani. Hatua hii inaleta tafsiri gani kwa Wachina? Nimemuuliza swali hilo Fadhili Mpunji ambaye ni mwandishi wa habari akiwa kule Beijing.
Naam, asante sana Raymond kutoka hapo Dar es Salaam. Kuna mambo kadhaa ambayo naweza kukufahamisha kuhusiana na jinsi wa China wanavyochukulia ujio wa Trump wa awamu ya pili kama anavyoitwa Trump 2.0. Kitu cha kwanza ni Trump yule yule wa kwanza, kwa sababu wa kwanza alikuja na sintofahamu nyingi. Huyu wa pili hakuna sintofahamu nyingi, kwa sababu anafahamika kwamba ni mtu asiyetabirika na ni mfanyabiashara zaidi kuliko mwanadiplomasia au kuliko mwanasiasa, na biashara zake ni mambo ya nipe nikupe. Kwa hiyo hicho ndio kinachotarajiwa, ni kwamba atataka nini na atapata nini, na China itataka nini itapata nini. Huo ndio unaotarajiwa sana kwa uhusiano kati ya China na Marekani katika kipindi hiki cha pili cha Donald Trump. Lakini kuna mambo mengine ambayo kidogo ni ya muhimu ambayo ni vizuri kuyataja mapema, ni kwamba toka ameingia madarakani anatoa kauli fulani ambazo kidogo zinaleta sintofahamu kwenye mambo ya uchumi. Bado sera zake au maamuzi yake hajaonekana kuwa na athari kubwa kwa China mpaka sasa, lakini inatarajiwa kwamba inawezekana baadaye kukawa na athari kiasi fulani. Kwa mfano, kuna kauli ambazo amezitoa zimeleta madhara kwenye masoko ya hisa na sarafu ya China kidogo imeyumba. Cha muhimu ni kwamba Trump ameingia madarakani, bila shaka Marekani imekuwa ni nchi tofauti, na Wachina wengi hawaiangalii Marekani kwa jicho sawa na walivyoiangalia labda miaka 15 iliyopita. Marekani ya sasa ni kwamba haitabiriki na haiaminiki, na inaonekana kwamba haiongozwi na sera za nchi, isipokuwa kimsingi inaongozwa na sera za rais. Kwa hiyo rais atakayeingia anaweza kubadilisha mambo yakawa tofauti kabisa, yakawa mazuri au mabaya. Atakapobadilika huenda mambo yakabadilika tena. Kwa hiyo Wachina sasa wanajaribu kuangalia kuwa na mfumo tofauti au utaratibu tofauti ambao utahakikisha maslahi yao ya muda mrefu bila kujali kuna mabadiliko gani huko White House. Kitu kingine ambacho ni muhimu ambacho tunatakiwa kukitazama kwa labda kwa jicho pana ni, unajua, Marekani ni kama haitaki tena uongozi wa dunia kutokana na vitendo vya Trump, na ile sera yake ya Marekani kwanza au kujitoa inafanya kuwe na kitu kama ombwe kwenye hali ya kimataifa, kwenye siasa za kimataifa, kuna kitu kama ombwe la uongozi. Mfano ni kwamba Marekani imejitoa kwenye Shirika la Afya Duniani WHO, na Marekani imejitoa kwenye mkataba wa Paris. Sasa ukiangalia mashirika haya mawili au shirika hili, shirika la afya na mkataba wa Paris, mambo yake yanahusu binadamu wote duniani, na China ikiwa ndio mchangiaji wa pili kwa mfano kwenye shirika la afya duniani, bila shaka inahitaji kusimamia usimamizi wa shirika la afya duniani kwa sababu Marekani imejitoa. Na mkataba wa Paris vile vile Marekani imejitoa. Kwa hiyo bila shaka swala la mabadiliko ya tabia nchi duniani, China inahitaji kujitokeza zaidi, kulisimamia zaidi na kulipa msukumo zaidi. Na kuna kingine cha muhimu ambacho labda hakifuatiliwi sana na wachambuzi wa siasa za kimataifa ni swala la utaratibu wa dunia. Unajua kuna kitu ambacho kwa Kiingereza wanasema kwamba rules based order, yani ni utaratibu wa usimamizi wa dunia kwa mujibu wa kanuni au kwa mujibu wa sheria. Moja ni mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao unahakikisha kwamba kila nchi mamlaka yake inaheshimiwa na ardhi yake inaheshimiwa. Sasa tumeona au tumesikia kauli za Trump kwamba ameamua kubadilisha jina la ghuba ya Mexico kuita ghuba ya Marekani. Anaamua kwenda kuchukua ule mfereji wa Panama ambao ni mali ya Panama kwa mujibu wa sheria za kimataifa na kanuni za kimataifa. Anataka Canada iwe ni jimbo la 51 la Marekani, kitu ambacho ni kinyume na katiba ya Umoja wa Mataifa, na vile vile anataka kuchukua eneo la Greenland la Canada kuwa sehemu ya ardhi ya Marekani. Sasa ukiangalia, huu ni uvurugaji ulio wazi wa kanuni na sheria za kimataifa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kwamba China ni kama inaona kuna ulazima wa kujitokeza zaidi kwenye masuala ya kimataifa na kusimamia masuala ya kimataifa kwa sababu Marekani ni kama inajitoa. Sasa sijui kama ni kutishia tu kwa Trump au ni kweli atafanya hivyo, hili bado halijulikani. Kutoka Beijing ni Fadhili Mpunji, kwako Raymond.
Asante sana Fadhili Mpunji kutoka Beijing hapo China na uchambuzi ambao ametupatia na mtazamo walionao wa China juu ya haya ambayo yanaendelea kufanywa na rais wa Marekani, rais wa 47 Donald Trump. Ni kwa namna gani ambavyo kweli pengine Donald Trump ataiongoza Marekani kuwa sio taifa kiranja la dunia, ama ni kitu ambacho anakitishia kama alivyosema Mpunji, ama ni fursa ambayo pengine inajitokeza, fursa mpya kama anavyosema pia Mpunji na mchambuzi wangu wa awali Majid Mjengwa. Ni swala la kusubiri na kuona. Lakini kwa ujumla wake tumeangalia namna ambavyo wadau mbalimbali wamegusa maeneo ambayo yanatazamwa sana hivi sasa kwa maamuzi mbalimbali ambayo yamefanywa na Rais Donald Trump. Ni kusihi tu uendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali vya Chekeche ambapo tunachambua siasa za kimataifa, na swala hili la Marekani inaonekana litaendelea kuwa gumzo zaidi kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na maamuzi ambayo anaendelea kuyafanya Rais Donald Trump. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Ni kusihi tu endelea kuitazama UTV katika vipindi mbalimbali vinavyoendelea.